Sisi serikali hatufanyi kazi kwa niaba ya vyama. Ule wito nadhani watekelezaji wakubwa na wa kwanza ni vyama vya siasa, kwa sababu tunapozungumzia nafasi ya wanawake, walemavu, vijana, matarajio ya kwangu mimi Ridhiwani ni kusikia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kinatoa nafasi kwa makundi hayo, kwa sababu kama serikali mnafanyaje? Serikali sisi tunasubiri nafasi za upendeleo, kwa maana zile nafasi za uteuzi, kwa maana tumuone rais anateua, lakini pia katika michakato ya ajira ambayo sera zimeshaelekeza. Kwa mfano sera ya ajira inataka katika kila ajira 10, ajira 3 ziwe za walemavu, kwa maana 3% ile iwe ya walemavu. Sasa kwangu mimi la msingi ambalo naweza kusema katika eneo hilo, kwa upande wa serikali sidhani kama tuna jambo kubwa la kufanya zaidi ya kusimamia kwenye misingi ya ajira, lakini vyama vya siasa ni kutoa wito na kuendelea kuwakumbusha kama Mheshimiwa Rais ameyasema hayo kwamba vyama viangalie nafasi za vijana, za wanawake na walemavu. Lakini nikushukuru kwa kuuliza swali hilo. Unajua wakati mwingine unaweza kusema kwamba labda yeye anapenda vijana, au yeye kwa sababu mwanamke anapenda wanawake, au labda yeye kwa sababu ni mzazi anapenda walemavu. Nataka niwakumbusheni na ndio waandishi habari mtusaidie. Nchi hii moja ya msingi wake mkubwa unaofanya leo uiwepo ni jana nzuri iliyoandaliwa. Huwezi kuandaa jana au huwezi kuandaa kesho nzuri kama hutoangalia vijana. Kwa sababu sisi leo hii, kwa mfano mimi katika umri wangu ndio nakwenda kuwa kijana wa makamu au naanza kuingia kwenye uzee. Lakini uzee huo ulitanguliwa na ujana. Kama ukuthamini nguvu yangu leo ambayo inanifanya nahangaika huku na kwenda huku na kwenda huku, wiki mbili ulali unahangaika na masuala ya kazi, masuala ya jimbo, masuala ya wizara. Ukimtafuta mtu mzima, sizungumzii kwamba watu wazima hawawezi, lakini ukimtafuta mtu mzima wa umri kama Bwana Jakaya Kikwete aje kufanya kazi hii ambayo naifanya mimi leo, kwa kweli mtihani wake mkubwa katika nchi hii. Maana yake ni nini? Vijana wakipewa nafasi wana uwezo wa kuivusha nchi yao. Lakini pia wakina mama tumeshuhudia, unajua haya mambo yanaishi kwa mifano pia. Nchi hii hatukuwahi kuwa na rais mwanamke. Lakini leo hii nyinyi wenyewe mnashuhudia katika miaka 4 aliyokaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukizungumzia tu wizara ambayo mimi naisimamia, mambo makubwa yametokea, makubwa mno. Yaani ukisema kuyataja hapa unaweza ukataja mpaka kesho, lakini nikupeni machache. Kwa mfano, leo kupitia Mheshimiwa Rais tunashuhudia mafanikio makubwa sana ya utekelezaji wa sera ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Mifuko ya hifadhi ya jamii leo hii katika kipindi cha miaka 4, kwa mfano mfuko kama wa NSSF, wakati Mheshimiwa Rais anaingia ukwasi ulikuwa takribani trilioni 4.984 ndio ulikuwepo kipindi hiko. Leo hii miaka 4 baadaye ukwasi wa mfuko kwa mfano wa NSSF unakaribia trilioni 9.54, jambo ambalo ukiliangalia ni ongezeko la 112%. Ni mambo ambayo amefanya mwanamke. Hiyo trilioni 4 mnazungumza sio kwamba ilikuwa haiwezi kupatikana mwaka 63 wakati Bwana Julius anaingia madarakani, lakini juhudi za dhati na usimamizi wa dhati ndio umetufikisha hapo. Mfuko kama PSSF ambao ulikuwa uko katika trilioni 4 nadhani nukta 9, leo hii tunapozungumza unakwenda kwenye trilioni 10. Hilo ni eneo moja, lakini sio hilo tu, pia katika kuencourage mazingira mazuri ya biashara, Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa ya ubadiliko ya sera za kusimamia mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini pia kupelekea kusamehe baadhi ya tozo ambazo zilikuwepo kwa ajili ya kuwawezesha makampuni na taasisi ziweze kufika pazuri. Ulikuwa unatakiwa ulipe kwa mfano 1% ya ongezeko kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanakwenda kuhudumiwa na mfuko wetu wa WCF, mfuko wa fidia wa wafanyakazi. Mheshimiwa Rais akasema hapana, turudi chini wote tulipe 0.5% ili kuwawezesha hii mifuko, hizi kampuni au taasisi ziweze kujisikia raha ya kwenda kulipa, ili kuwashawishi waweze kuchangia na Watanzania wanaofanya kazi hao, ikiwemo nyinyi wafanyakazi wetu, waandishi wetu wa habari, muweze kupata fidia zenu pale ambapo mnapata matatizo katika maeneo ya kazi.